Zangu kwa mara nyingine tena. Mi naitwa Mdukuzi OG kutoka MDUKUZI Online. Sasa kitu pekee ambacho nilikuwa ninahitaji kuwajulisha siku ya leo ni kwamba kwa wewe YouTuber, leo nina deal kidogo na YouTuber kwenye hii video, lakini tutaenda sawa na watu wengine wote leo, ila ita target upande wa YouTuber ama content creator. Wewe kama YouTuber kuna website mbalimbali ambazo unatakiwa uzifahamu na ziweze kukusaidia sana sana katika mambo ya online, katika kutengeneza video nini. Sasa unakuta video umeichukua labda kwa watu au unahitaji kutengeneza picha ambayo ni kama cover photo. Moja ya website ya kwanza ambayo leo nakuelekeza ambayo inaweza kukusaidia labda kutengeneza picha. Hii ni maalum kwa ajili ya picha, inaitwa Canva. Hivi nikisema picha usije ukasema unatengeneza picha labda namna gani vipi. No, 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 picha. Website ya kwanza itakuwa ni picha ambayo nataka nikuelekeze yenyewe inafanya kazi gani. Canva, where are you man? Damn. Canva, shit. Yeah. Tovuti yetu ya kwanza itakuwa ni Canva. Canva yenyewe kazi yake ni nini humu? Yaani kwa nini uifahamu Canva na kwa nini nimesema picha? Moja kwa moja yenyewe inakuja ikija hapa tutaiclick. Hakuna Canva nyingine zaidi ya hii tu, ni hii basi. Canva on this one, Canva, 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 Canva on this one. Okay, Canva yetu imefunguka. Okay, Canva hii hapa. Sasa yenyewe inafanyaje? Yenyewe kazi yake kubwa inaweza kutengeneza presentation, kutengeneza vitu ambavyo vina about social media, lakini upande wa social media ni zile zile picha, inaweza kutengeneza video. Na hapa tunaweza kuishia tu hapa kwa sababu huku kote ni huku, yani kote huku ni hapa, yani hizi zote za mbele ni hapa. Sasa nawezaje kutengeneza labda picha ambayo nataka labda leo niweke hapa? Sasa unaweza ukatengeneza poster. Moja ya poster unaweza ukatengeneza, unaangalia mifano yao kama walivyoweka hapa, labda amesema presentation, unataka kutengeneza presentation kwa ajili ya kuiwasilisha humo ndani. Okay. Oh, nana. Wasanii nimesema mtakuwa mnanitumia ngoma leo, nina deal na ngoma za undergrounds. Nahitaji pia nyie mwe mnafahamika. Kwa nyuma huko unasikia wimbo wa B2K wanajiita Star Beats, wimbo unaitwa Tia. Unaweza ukaupata kupitia link ambayo nimekuwekea hapo chini ya video hii, kuna link hapo, sikiliza Tia. Okay, Canva, lakini wewe utadili nayo kwa maana nitakapopata wasaa mwingine nitakuelekeza how to use Canva. Lakini mimi ninakuelekeza umuhimu wake. Lakini pia website nyingine ya kuifahamu inaitwa TubeBuddy. TubeBuddy kazi yake ni nini? Kazi yake kubwa inaweza kukusaidia katika mambo yako ya YouTube, lakini yenyewe kazi yake kubwa ni nini mpaka TubeBuddy tunahusika nayo hapa? TubeBuddy, TubeBuddy, TubeBuddy. Hivi niulize tu washikaji, inakuwaje hapa hizi nanili YouTube hizi TubeBuddy ndo zile zile ambazo tulikuwa tunasoma shuleni tunaziita test tube au ni aje? Au mimi nimechanganyikiwa? Okay, TubeBuddy yenyewe kazi yake kubwa hapa nadhani haijajadi, lakini nitakuelekeza pia kwa faida zaidi siku nyingine, kwa maana nitakuwa naeleza kitu kimoja baada ya kingine, ila hapa nakuwekea mkusanyiko tu wa vitu vingi kwamba uvijue ni kwa nini vinatakiwa viwepo. Lakini kuna video ambazo zinakuja, video utaikuta hapo tena utakapohitaji kujua what is TubeBuddy na kazi yake ni nini. Okay, sasa kwenye TubeBuddy yenyewe inakuwa ina collect statistics za channel yako, lakini pia inaweza kukusaidia upande ukiwa na account yako ya YouTube hapa ukiinstall. Naona kwangu bado haijaja, lakini nitaka nikuelekeze ikiwa imeshakuja. Okay, sijajua kama imekuja. Anyway, Nita refresh channel alafu nione kama imekuja. Yenyewe kazi yake kubwa ni kucollect data za channel yako na channel nyingine, yani kwamba inakujulisha ni video gani ambazo watu wana click upande gani, pia huwa wana search. Is like YouTube Studio, lakini imeizidi sana YouTube Studio kwa sababu YouTube Studio kuna wakati tu inakuelekeza vitu ile kikawaida. Kuna tags itakuonyesha, lakini YouTube Studio hiyo kitu haina. Lakini pia kuna platform nyingine ambayo unatakiwa uijue inaitwa Social Blade. Social Blade, Social Blade, Social Blade ni nini? Social Blade, hapa nikiwa na search utumbo mwingine inakuja. Anyway, sawa tu tunaishi. Social Blade baby. Social Blade. Social Blade lakini pia inaweza kukusaidia kwa mfano, ngoja tuende hapa. Social Blade pia ni sehemu ya kucollect statistics za channel ya YouTube, mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitch, Twitter na kadhalika. Unaweza hapo kaweka username au kitu chochote kile cha mtu na ikakujulisha kwamba hii nanili na vitu gani gani, watu wangapi wao wanaifollow hivyo yani. Kwa mfano hapa kuna wanakwambia kuna akaunti milioni 84 na upande wa YouTube mpaka sasa hivi kuna akaunti milioni 53. Twitch streamers kuna akaunti milioni 9.4. Hii YouTube sio kwamba milioni 53 ndo akaunti ambazo yani ambazo zina nanili, yani usije ukaijumuisha hapa pamoja na ya kwako ambao labda unakuwa kazi yake ni kuview tu, kusubscribe channel za wengine, no. Au hii hapa ni wale ambao wapo active muda wote wana stream vitu YouTube, zipo milioni 53. Ni wengi, utajua ni wengi, lakini wengi ni subscribers tu. Usije ukaona mtu amefikisha milioni 100 ukajua na wale pia ni YouTube, yani ni akaunti za YouTube channel wanamaanisha. Kuna Twitch streamers, kuna Twitter, hawa si watu tudili tu na nini na YouTube. Lakini pia hapa naweza nikaingiza labda channel ya YouTube. Kwa mfano naweza nikaandika Millard Ayo labda kwa Tanzania, Millard Ayo tena okay. Au tuandike Makini Point, channel moja hivi pendwa sana kwa sasa hivi naiona inakuwa kuwa Makini Point ya tumesearch Millard Ayo. Millard Ayo hapa wanakuonyesha kwamba ana videos 35,248, lakini ana subscribers milioni 3.62, yani 600,000 na 2,000 huko, lakini ana watazamaji bilioni 1 mpaka sasa hivi ana watazamaji bilioni 1 na milioni 2 na 600,000. Jamani, hivi ni bilioni 1 au mimi ndo nimechapi? Bwana we, utahesabu wewe mwenyewe, lakini si unaona hapa ambako hiyo channel yake inapatikana ni Tanzania, channel type ni news. Okay, na channel yake ilitengenezwa rasmi Septemba 22, 2012. Na most recent video ambayo ameupload inakuonyesha hapa, lakini tags anazotumia ni sports, football. Hizi ni moja ya tags ambazo Millard Ayo anazitumia, ila pia subscribers wanakuonyesha walivyokuwa wanapanda. We mwenyewe pia kwenye YouTube Studio hiki kitu kukiona ni vigumu ndugu yangu. Hii vitu ipo sasa hapa inakuonyesha kwamba kuanzia 2020, kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7 2021 ambao ni jana, Millard Ayo aliweza kupata subscribers 3,600,000 na hapa na 2,000 hatujui, lakini kwa sababu bado hajanyambulika. Lakini video views kufika jana ambao ni no, kufika tarehe 9 ilikuwa ni hao hapa, amepata video views ambao ni mimi sijui kwa hesabu jamani, hesabu na zenyewe changamoto, lakini aliweza kuearn dola ngapi? Ila nyie aliearn dola 242 hadi dola ngapi? Aliearn dola 3.9. Sasa ukicheki kwa leo hajaearn kitu chochote bado, ni mpaka ina maana kwa hii ambayo mimi naiona hapa hajaearn kitu chochote mpaka na yani mpaka sasa hivi Umeona ni jinsi gani inakuonyesha pia bana, YouTube na yenyewe haina siri ise. Okay, sasa tunakuja labda hata naweza kujisearch mwenyewe, lakini ngoja tutumie tu channel zingine niwe na kuelekeza. Kuna channel ambayo imelipwa na ambayo haijalipwa, okay? Kama hii hapa bado haijalipwa ambayo nimeisearch kwa sababu naifuatilia sana, haina views wengi bado. Okay, twende uione. Where are you man? Ngoja ije. Na miradi yao inaonyesha kwamba ni channel ya pili kwa Tanzania, yani channel ya pili kwa na, lakini pia ni channel ya 4331 video views rank. Nadhani hapa ila hawajaeleza ni kwa Afrika au kwa dunia nzima, kwa sababu duniani bana kuna watu wana maajabu sana huko, bado miradi hayo ni yuko chini. Okay, lakini pia tunakuja kwenye hii channel ambayo tumeisearch hapa. As you can see inakuja tunaichagua ni hii hapa ndio ambayo tunaitarget. Okay, hii ni channel changa, whose subscribers are set to private. Okay, hii imesetiwa watazamaji wake nini subscribers kuwa private, lakini sio kesi. Tutaitafuta hata nyingine, lakini nitakuelekeza zaidi kazi yake kubwa pia na upande mwingine mwingine. Okay, tuendelee website nyingine ambayo unaweza ukaijua. Kuna website mbalimbali ambazo unatakiwa uzijue mpenzi mtazamaji wa MDUKUZI. Da jamani, mwe mna subscribe mnatoa na maoni, so mnanikaushia tu as if najieleza kinoma ni da mimi mnanichocha jamani, mnanichocha kinoma. Okay. Kuna platform nyingine ambayo unatakiwa ifahamu ambayo ni YouTube Studio. YouTube Studio nadhani kwa YouTuber yoyote najua hiyo unaruka nayo sana. YouTube Studio inaweza kukusaidia pia kucustomize baadhi ya vitu vyako ukaenjoy hapo, lakini ikakusaidia kupangilia, kusaidia kukulinki na baadhi ya platform ambazo hizo unataka ustream online hivyo. Yani ni muhimu uijue na vizuri uijue namna ya kuipangilia. Mimi siwezi hii kuielezea sana kwa sababu najua kila member hii lazima aifahamu. Ni mara chache sana kuona mtu ni wiki hapa, lakini sio kesi, ujue siwezi kulazimisha. Lazima pia nielekeze, ila baadhi ya vitu vingine unaweza kufahamu online background, online remove background, hii ya ku remove picha kwa background, online remove background. Kiingereza na chenyewe hii kitabu. Okay. Canva ndo inakuja sasa hivi na mbwembwe zake nye. Hizi platform nyingi ni nzito sana siku hizi, au ni mitandao tu hii ya simu. Okay, unaweza ukatumia remove.bg kwa ajili ya kuremove picha. Kwa wewe ambaye ni YouTube content creator, ikiwa kuna picha unahitaji uondoe background, unaweza ukaitoa, inaweza ikakusaidia sana. Lakini pia isiwe tu tukaishia hapo man. Kuna Photoshop ya online ambayo inaitwa ngoja wewe search tu Photoshop online, Photoshop online itakuja link hapa nikuonyeshe Photoshop online. Inaitwa yeah. No man. Haitaki kuja hii Photoshop ya online. Lakini mojawapo ni hii hapa, Photopea. Unaweza ukatumia Photopea, ila kuna nyingine Hizi kazi zake kubwa ni kwa ajili ya kunanili kuedit cover zako nini. Jamani, ndio nini? Unaweza ukaitumia hiyo kwa ajili ya kuremove kama ni background au baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu unavihitaji visionekane. Of course zipo nyingi, lakini mi naishia tu kwenye hizi. Hizi ndizo ni muhimu sana kwa sababu kama ni video ya video za namna ya kuedit picha tumeelekezana, kwa hiyo sio kesi sana. Nafikiri mimi niishia hapa. Tutakutana next time kwa ajili ya vitu vingine. Vumilia tu, msije mkaona video ni ndefu sana, lakini ndivyo inavyotakiwa. Siwezi kukuelezea kidogo kidogo, lakini sasa nitadili na program moja moja. Asante sana.